What's up Tanzania, mambo vipi? Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Kulikuwa kunatembea hashtag zikiwa zinauliza kuna nini tarehe 21 na kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, lakini mimi mwenyewe bado sijajua, isipokuwa naona kuna maandalizi tu. Lakini nikudokezee kwamba kitu kikubwa ambacho leo kinakwenda kufanyika hapa ni presi, ambayo presi hiyo itaongozwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambapo atakuja kuzungumza hapa. Lakini pia kupitia hiyo presi tutakuja kujua wasanii wangapi ambao safari hii watashiriki nasi hapa, utaratibu utakuwaje. Lakini nikuambie tu kwamba kama uko nyumbani, tafadhali sogea viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kutembelea banda la wasanii, ambapo utajionea mambo mengi sana. Kuna wasanii wengi ambao watakuwepo hapa, kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya kuendelea kujua ni kitu gani ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja kukizungumza hapa na sisi wa Tanzania wote. Mimi naitwa Chombo, don't go nowhere. Kaa na sisi kupitia Zamaradi TV kwa ajili ya kupata updates zote. Hapa ni sehemu ya red carpet tu kama unavyoona mastaa tayari wameshajipanga, wako vizuri au vipi eh? Wanafanya poa sana, na kama unavyojua kwamba mastaa wetu wameshajipanga, wanasubiri kwa ajili ya kwako wewe. Sasa ukiona mastaa, kuna Kajala, kuna Lemutos na watu wengine wengi ambao tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe ambaye right now uko nyumbani unatarajia kuja hapa Meet Your Star, utakuja ukutane na vitu vya tofauti sana. Nachokusii usikae mbali au vipi na page za Zamaradi TV kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kama uko hapa basi utakuja kupata kile kitu ambacho unastahili. Don't go nowhere, stay with us kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Chombo, Meet Your Star 2021 wewe. Aye. Mtazamaji wa Zamaradi TV, kama nilivyokueleza kwamba kwenye tukio leo kwenye tenti la Meet Your Star hapa Sabasaba tutakuwepo na mkutano na waandishi wa habari, ambao mkutano huo na waandishi wa habari utakuwepo unaongozwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambaye sasa hivi msafara wake ndio umekwisha ingia na yeye ndo anaingia kama ambavyo unatizama kupitia skrini yako. Hii ni kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuandikwa kwenye hivi viwanja vya Sabasaba katika namna ya kipekee. Safari hii tamasha la Meet Your Star limedhamiria katika kukupa kitu ambacho unastahili, kwa sababu sio tu utakutana na wasanii pekee. Ndani ya Meet Your Star kutakuwa na fursa nyingi ambazo mwaka huu utakwenda kuzipata. Mimi na wewe pengine kuna kitu ambacho hatukijui. Nachokusihi, kaa karibu na TV yako kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho kwenye Meet Your Star safari hii kinakwenda kutokea katika namna ya kuwapa wananchi faida, wananchi wa kawaida. Na hii ndio maana tumewaleta wananchi wao pamoja na watu wa kawaida. Tumewaleta mastaa pamoja na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanatembelea kwenye matenti haya, lakini pia sio viongozi tu, wasanii nao pia watakuwepo hapa ambapo watakuwa wanabadilishana mawazo. Tayari mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo amefika hapa kwa ajili ya kwenda kusaini hapa ndani ya ofisi ya TanTrade. Ameshaingia ofisini hapa ofisi ya TanTrade kwa ajili ya kwenda kusaini hapa kwenye kitabu cha wageni na waandishi wa habari kama unavyoona wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanakuletea kila kitu ambacho kinakwenda kutokea ama kinaendelea kupitia hivi viwanja vya Sabasaba.
Mheshimiwa, kwanza hongera. Hongera kwa kuteuliwa kuja kwenye wilaya yetu ya Temeke na tunakukaribisha sana. Mimi naitwa Edwin Rutageruka, tumeongea kwenye simu. Alafu nikutembelea Kisarawe, ni bahati mbaya tukapishana. Nikaacha nimekusainia kwenye kitabu pale, nikasema akija mheshimiwa, tulikuwa wakati kwenye Operation Korosho. Kwa hiyo tukapata wajasiriamali kule ambao waliweza kuzifanyia kazi zile korosho. Nashukuru sana kwamba umekuja. Na nishukuru kwamba umekuja kuunga mkono juhudi za wasanii. Huyo dada Zamaradi ni mpambanaji kweli kweli. Ameanza mwaka jana, maskini anapambana na ana passion ya kuunga mkono wasanii. Kwa hiyo kitu ambacho amefanikiwa ni uvumilivu na ile determination, sio kwa sababu kuna challenges. Mwaka jana alijitahidi akapambana, mwaka huu tumeboresha boresha kidogo, lakini amekuwa yani ana passion ya kuweza kuwasaidia wasanii. Na kitu kimoja ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba wasanii wamefanikiwa sana kuyafanya maonyesho yetu yakaongezeka umaarufu. Na kitu kingine ambacho vile vile kimetusaidia sana kwa ushiriki wa wasanii ni kwamba wasanii na wenyewe watu wameamini na kuelewa kwamba wanaweza kufanya shughuli nyingine zaidi ya Zile kazi za kisanii ambazo wanazifanya, mathalan mambo ya ufundi wa nguo, kutengeneza bidhaa mbalimbali, catering services. Yani kuna msanii anaweza kuwa ni film star lakini anafanya shughuli nyingine ambayo inamsaidia katika kupata riziki ya kila siku. Alafu kitu kingine ni kwamba wasanii wamegundulika kwamba nao vile vile ni pati ya jamii.
Haya, najua tunaenda kuna ratiba huko dadangu Zamaradi, lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Zamaradi. Hili analolifanya sio sisi tumeshamzoea Zamaradi kufanya mambo ya kihistoria, kuvunja rekodi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja kuweza kuungana naye katika harakati zake hizi, na amekuwa ni mtu ambaye angeweza hata kufanya ya kwake mwenyewe, lakini amewashirikisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ana moyo wa kujitoa kwa ajili ya wenzake, na mimi namtakia kila la heri. Tumefika hapa kumsupport yeye kabisa, lakini pia tukipata nafasi, sijui tutaangalia ratiba, tutatembelea na maeneo mengine.
Okay. Itakuwa vizuri.
Yeah.
Labda kwa heshima ya Zamaradi, kama utaridhia tupige picha mbele ya mama hapa.
Yes. Sawa.
Karibu Zamaradi, ukae tumweke katikati DC.
Na nadhani anachofanya Zamaradi kitasaidia pia vijana kuibua, kutumia ubunifu mbalimbali kuibua fursa zinazotokana na
Yeah.
majukwaa kama haya.
Naam, sasa mtazamaji wa Zamaradi TV, tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo sasa anatoka kutoka kusaini kwenye kitabu cha wageni, ambapo pia alipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa TanTrade na kubadilishana naye mawazo kidogo, lakini pia sasa hivi kinachoendelea ni anaelekea kwenye banda la wasanii kule kwenye Meet Your Star, ambapo anaenda kufanya mkutano na waandishi wa habari kwenye banda la wasanii. Sasa mtazamaji, mtazama msafara huu wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa pamoja na viongozi mbalimbali wa wilaya Temeke, kwa maana ya kwamba viongozi wa vyombo vya usalama na ulinzi. Na hapa sasa kinachoendelea ni kwamba anaelekea kwenye banda la wasanii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano huu na waandishi wa habari
Firefighting equipment on their stands.
unafanyika vizuri, na pengine kuna matarajio makubwa kuweza kusikiliza habari njema.
All exhibitors and visitors are reminded that smoking in the public and in the pavilions is strictly prohibited whenever in fairgrounds.
Mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba kumekuwa na historia, kumekuwa na hashtag ya nitakuwepo ama Meet Your Star ilikuwa ina trend huko Instagram, na baadhi ya wasanii pamoja na mastaa mbalimbali wameshare, wote kila mmoja akijiuliza ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea Sabasaba, na mpaka sasa hivi hakuna ambaye anakwenda kujua exactly ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea Sabasaba, lakini inavyoonyesha ni kwamba huenda safari hii Meet Your Star Sabasaba ni ya kipekee ama ya kitofauti, ama kukawepo na vitu vingine pengine vya ziada watu wali, na ndio maana sasa hivi masikio na huku kujua kinakwenda kuzinduliwa katika namna hiyo.
All exhibitors and visitors are reminded that no firearm or any form of weapon is allowed in the fairgrounds. During the fair, all stands should be manned throughout, that is from 10 a.m. to 6 p.m. Exhibitors in shared pavilions will be
Pia na mtazamaji wa Zamaradi TV, tumefahamu kwamba kumekuwa na maswali mengi, watu wanajiuliza leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 ni kitu gani hasa kinakwenda kutokea, lakini nikwambie tu ni kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea hata mimi bado sijajua ni kitu gani, lakini inavyoonyesha pengine kuna jambo kubwa, na huenda safari hii Meet Your Star Sabasaba ikawa ni tofauti na miaka yote, ama ikawa tofauti na vile ambavyo tumezoea. Kwa hiyo unaweza kuona mkuu wa wilaya na msafara wake wanapita maeneo Sabasaba kuelekea sasa kwenye banda la wasanii, ambapo huko kazi kubwa ndio inakwenda kufanyika. Mpaka sasa hatujua exactly ni kitu gani ambacho ongezeka ama kitakuwepo kwa ukubwa zaidi kwenye hilo banda la wasanii. Mtazamaji wa Zamaradi TV, tafadhali endelea kuwa na sisi kuhakikisha kwamba unapata matangazo haya moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza ukatupata mubashara kabisa kupitia YouTube channel yetu, tunatumia @ZamaradiTV.
Kila mtu anatafuta content yake kulingana na uwezo wake.
Mambo ni mazuri. Kumbuka na mic inaongea kwake ameniminya.
Wewe mpaka huku. Lakini kwenu ndo huku unakokaa.
Mimi nipo mheshimiwa.
Huko.
Karibu sana.
Amina.
Karibu mheshimiwa.
Kwanza kabisa habari zenu wote. Nilikuwa hapa naitwa Zamaradi Mketema ambaye ni mratibu wa hii shughuli yetu ya leo. Lakini zaidi ni ufunguzi wa hii shughuli yetu ambayo inafahamika kwa jina la Meet Your Star. Tulianza mwaka jana, mwaka 2020, na hii ni mara ya pili. Na siku hii ya leo kwa heshima kubwa kabisa tumebarikiwa kuwa na mmoja kati ya watu ambaye alikuwa mwenzetu, lakini kwa sasa ni mmoja kati ya viongozi kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Lakini kikubwa ni lengo la hii Meet Your Star. Wengi wanajiuliza Meet Your Star ni nini? Meet Your Star ni kama platform kubwa ambayo inatoa nafasi kwa wasanii kuweza kushowcase bidhaa zao, product zao, kukutana na fans wao, kujitangaza, lakini kuweza kufanya biashara pia. Lakini vile vile ni katika kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kupitia TanTrade kuna wasanii ambao wanakuwa wana mchango kwa TanTrade, lakini hata TanTrade nayo inakuwa ina support kwa kuwapa platform hii kubwa ya kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo kikubwa leo sitakuwa na maneno mengi, nitampisha mheshimiwa ambaye baadaye kuna kamati ambayo wameongozana nayo kiprotokali, sio kama niko sawa. Nitampisha mheshimiwa ambaye ataanza kutambulisha kwanza na Dasa atambulishe kamati, alafu ye mheshimiwa atakuja kuongea baadaye, ila nitambue washiriki wote wa Meet Your Star. Hapa tuko na celebrities wengi sana sana sana. Leo mnaowaona ni wachache, lakini tutawaita mbele wengi, I mean wote, ili tuweze kupata picha ya pamoja, lakini vile vile kufungua kwa pamoja hili tukio letu. Hivyo kabla sijaongea mengine, nimkaribishe Mheshimiwa Dasa hapa aendelee.
Sawa.
Sogea kwenye mic hapo, ongea kwa sauti kidogo ili tupate.
Mheshimiwa DC oye!
Oye.
Mheshimiwa Jokate Mwegelo oye!
Oye.
Wasanii oye!
Oye.
Naomba nichukue fursa hii, nashukuru sana dada Zamaradi kuwatambulisha viongozi. Sawa, nashukuru Mheshimiwa DC. Mimi naitwa Bupe Mwakibete, ni katibu tawala wa wilaya ya Temeke, msaidizi wa mkuu wa wilaya. Lakini pia Mheshimiwa DC ameambatana na kamati ya usalama wilaya, naomba mtambue uwepo wao, wako hapa. Na pia Mheshimiwa DC ameambatana na afisa vijana wa manispaa ya Temeke, dadangu Malika yuko pande ule. Lakini pia ameambatana na afisa michezo pamoja na afisa biashara pamoja na waandishi kutoka manispaa ya Temeke. Nashukuru sana Zamaradi sana.
Asante sana. Kwa heshima kubwa kabisa ningependa kumtambulisha au kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke ambayo tukio letu ndio linafanyika hapa, Mheshimiwa Jokate Mwegelo aje atutolee neno, lakini tunamkaribisha atufungulie rasmi. Karibu.
Asante. Habarini za mchana. Hello.
Asante.
Tumia hizi mama kwa sababu
Habari kwa sababu ya hapa media. Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari, wasanii wetu. Nitambue po uwepo wa kamati yetu ya usalama, afisa michezo, afisa vijana, na nitambue wenzetu ambao wametoka visiwani. Sabra na timu yako ambao tumekuja kuungana kwenye tukio hili la Meet Your Star. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa dadangu Zamaradi Mketema. Kikubwa mimi ni kushukuru sana Zamaradi kwa kuona kwamba ninafaa kupewa heshima hii ya kuzindua hili tukio la Meet Your Star ambao linafanyika kwa mara ya pili sasa. Mara ya kwanza lilifanyika mwaka jana na nakumbuka pia ulinialika, lakini nilikuwa kwenye wilaya nyingine kidogo, itifaki zinakuwa changamoto, lakini wanasema Mungu si Athumani. Nimekuja Temeke na pengine shughuli yangu ya kwanza official ya kuifanya imekuwa ni hii ya kuweza kuzindua Meet Your Star kwa mwaka 2021. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii, na mimi nakupongeza sana Zamaradi kwa sababu hichi ambacho unakifanya kiukweli ni unaunganisha watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii, na jamii inaenda kujua nini wanafanya, shughuli zao ndani ya sanaa na nje ya sanaa, lakini pia unawasaidia hawa pia kupata masoko mapya. Na nikizungumzia masoko, nadhani tumemsikia mkurugenzi mtendaji kwenye ofisi yake kule alivyotukaribisha kwamba kuna wadau pia ambao wako tayari kununua bidhaa na kuzipeleka hata nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wasanii wetu kuweza kujiangalia sasa bidhaa ambazo wanazitengeneza zisiishie tu Tanzania, lakini kuna masoko mengi sana nje ya nchi na wao wanashiriki vipi kwenye hayo masoko nje ya nchi. Tumeona wasanii wengi wanafanya kilimo. Naona kama ndugu yangu Masanja anafanya mchele, na sasa hivi tumeambiwa soko la nje linahitaji sana soya beans, na tayari nadhani TanTrade wao wanatumia portal yao hiyo kusaidia kutengeneza hiyo daraja kati ya fursa huku ambako zinazalishwa na kule ambazo soko lipo. Lakini pia kuna soko kubwa sana la maparachichi, kuna masoko ya asali yanahitajika sana. Kwa hiyo hii ni fursa ya wasanii wetu pia kujua pia serikali yao inafanya nini, lakini mwelekeo ni upi na fursa zilizopo ni zipi. Na wao pia mimi niwape changamoto kwamba wasijiangalie sana kwa udogo, wasijiangalie tu kwa vile ambavyo wanazalisha hapa kukutana na mashabiki zao, lakini pia TanTrade wawasaidie kupanua mawazo yao, kupanua wigo wao na uwanda wao, waweze kuona sasa kama kuna fursa zingine za kiuchumi, za kibiashara nje ya nchi, na wao wajione pia wanauza vipi hizo bidhaa zao nje ya nchi. Tuna export, tunasafirisha talanta zetu, sanaa yetu. Sanaa zetu zimefika maeneo ya mbalimbali, muziki, filamu na kadhalika, urembo, mitindo. Lakini pia kwa sababu tunafanya biashara zingine nje ya sanaa, basi na hizo nazo tuangalie fursa gani zipo na zenyewe tuzipeleke nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Zamaradi, kitu ambacho umekifanya kiukweli ni cha kihistoria, na hata mwaka jana nilikwambia kwamba kitu unachokifanya ni kikubwa sana, na mimi nishukuru kwa mwaka huu TanTrade wamekusupport kwa kiasi kikubwa. Ningependa zaidi pia hata wizara zote zinazohusika na hii tasnia waendelee kukusupport na kushika mkono, kwa sababu wakikushika mkono wewe wanashika mkono hawa wasanii, lakini sio wasanii hawa tu, hata wale ambao wanachipukia kwenye hizi sanaa zetu. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kwa sababu mko kwenye ulingo wangu mko kwenye maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo nimefika kuwakaribisha na kuhakikishia, ndio maana tumekuja na kamati ya usalama kwamba usalama upo, uko wa kutosha, na kama kuna changamoto yoyote ya traffic mtuambie tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo mtapata urahisi wa kufika kwenye eneo hili la Sabasaba na kuondoka. Lakini kikubwa nitumie pia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, Watanzania wote na hata wale ambao sio Watanzania wanaovutiwa na mambo ya Watanzania katika maonesho haya ya 45 ya kimataifa almaarufu Sabasaba kwenye viwanja hivi. Na wakifika hapa wasiache kuja kwenye hili banda. Hili ndio banda mashuhuri kuliko yote hapa Sabasaba, Meet Your Star. Umepikwa mabanda mengine Zamaradi na wenzako. Hili ni banda maarufu kuliko yote na lina mvuto kuliko yote na lina tija sana pengine kuliko yote. Isiye tafrani kidogo. Lakini kikubwa ni kwamba Watanzania mkifika hapa msiache kuja hapa, mtaonana na masta wenu akina Karen, Shilole, Pola, Kajala, Menina. Nimefurahi kumwona Tazenana pale.
Pierre ni mwananchi wetu, Dora wote, na dadangu kule sasa hivi ni superstar kweli kweli kuliko wanawake wote Tanzania. Kwa hivyo ni fursa pia ya Watanzania kukutana na watu wao mashuhuri wanaowapenda na wanaowathamini. Lakini wakifika hapa msiishie tu kuwaangalia kung'ang'aa macho. Kama kuna msanii anauza bidhaa yake tununue. Na hata waandishi wa habari jamani, tufanyaje? Tununue. Ndio kuunga mkono, tusiunge mkono tu kama tunakuunga mkono, tuko pamoja. Kwa maandishi, yani tuwe pamoja kwa vitendo. That's the only way tunaweza kujikwamua na kuwasaidia wasanii kuwa na maisha bora zaidi na kuendelea vizuri zaidi. Na mimi nimesema kwamba nilikuwepo, mimi bado nipo bwana. Yaani sijaacha. Anasema mjasiri aache asili yake. Hii iko damuni, ndio maana nikisikia kuna jambo lolote ambalo linahusu nyinyi ni wenzangu. Ni wenzangu, kwa hiyo nikisikia kuna jambo lolote linahusu wenzangu huwa nakuwa mstari wa mbele. Na siwekagi vitu vizingiti vingi. Najitoa ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza kusaidiana, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Leo mimi niko hapa, wewe kesho unaweza kuwa kule, bado tunahitajiana. Sisi bado ni vijana, kesho yetu ni nyingi kuliko jana yetu. Kwa hiyo pamoja na hayo nitumie fursa hii kwa sababu naona hapo wengi ni vijana, kusisitiza upendo, mshikamano, umoja na kuinuana na kusemeana vizuri, kuneneana mazuri, kwa sababu tukifanya hivyo taifa letu linakuwa salama zaidi. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii, dadangu Zamaradi, nimefurahi nimemwona dokta hapa, nimekupa Uzaramuni, ndugu yangu hajawahi kufika Kisarawe, lakini nimeshukuru nimekuta hapa Temeke, Dar es Salaam.
Nipo. Huyu anaogopa vumbi, kaja huko sehemu kwenye tiles.
Ilifika kwa Bluetooth.
Ulifika kwa Bluetooth. Lakini wasanii wote ambao wanashiriki na wadau wote ambao wamekushika mkono kwa namna moja au nyingine, sana ndugu zetu waandishi wa habari ambao wanatusaidia kusambaza huu ujumbe kwa taifa letu. Basi nitumie fursa hii kusema kwamba natangaza rasmi kwamba nazindua banda hili la Meet Your Star kwa mwaka 2021,
Makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, makofi mengi sana.
na kwamba nawatakia kila laheri. Kama ulikuja na shilingi 100 utoke na mamilioni. Na waombea hizo baraka tele tele. Yaani mbarikiwe mpaka mshangae. Kama ulikuwa na mashabiki 50 utoke na mashabiki 100,000. Maanake ndio tija ambayo tutaipata kupitia banda hili. Basi baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Okay. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Sasa baada ya Zamaradi kumpisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya atufungulia au tuzindue rasmi maonyesho haya kwenye mabanda yetu ya Meet Your Star, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wasanii wawili tu Zamaradi, wasanii wawili tu mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya waweze kuzungumza. Baada ya hapo tupate picha na wasanii wote. Baadaye tukipata nafasi, mheshimiwa kama basi ataturuhusu tuweze kuzunguka naye kwenye mabanda yetu akaone wasanii jinsi gani waliweza kujiongeza hususani kwenye sekta hii ya biashara. Tafadhali Zamaradi, kwa wale ambao wasanii wawili ambao watakuja kuwakilisha wasanii wote ambao wana mabanda, naomba kwa haraka haraka ili tusimchoshe mheshimiwa. Sawa, Shilole naomba uwe wa kwanza, Shishi Food, alafu Sabra Machano utakuwa wa pili. Sawa, naomba Shilole, Shishi sogea hapa kwa niaba ya wasanii wenzio ambao wana mabanda kwa ajili ya kuzungumza kitu mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, kipenzi chetu, jojo yetu, superwoman wetu. Ana neno, ana mbaya, sio shida zake, kashavuka huko. Sawa, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana, tunafurahi kukuona Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo, rafiki yangu kipenzi, long time. Leo katika Meet Your Star ambayo ametukutanisha Zamaradi Mketema, hii ni mara ya pili, lakini mwaka huu umekuwa ni babu kubwa zaidi. Kwa mimi ambaye ninaweza kujizungumzia binafsi yangu, nilipata mafanikio sana mwaka jana kupitia Meet Your Star hapa hapa katika banda letu la Sabasaba. Mheshimiwa DC, nikiwa naongea kwa niaba ya wasanii wenzangu, tunasema tunakushukuru sana kwa ujio wako hapa leo kuja kutufungulia Meet Your Star part 2, I mean 2 years now. Umekuja kutufungulia wewe. Tunakushukuru sana. Wasanii wamefurahi kwa ujio wako, unatupa moyo, na hata wengine ambao hawajaja leo watakuja tena, kwa sababu sisi tunawaunganisha hapa. Lakini kingine, Mheshimiwa DC, upo Temeke, Na Meet Your Star inafanyika Temeke, Kiingereza hiki tafadhali mheshimiwa. Utanisamee pale nitakapokuwa ninakosea. Iko sehemu yako, tunaomba utubebe kuanzia leo mpaka siku ya Sabasaba yenyewe. Tunaomba barabara ziwe nyeupe, tunahitaji ulinzi wa kutosha hapa, hatuhitaji umeme ukatike, tunatakiwa tupate maji ya kutosha muda wote. Naona Suma JKT wapo, uongozi mzuri, lakini tunataka uwe zaidi, kwa sababu tunajua wewe unaliweza hili na tumekukabidhi Jokate, we believe you. Sawa mama. Na kingine, wasanii wote tegemeo lao ni wewe. Ukitoka hapa ningependa ukale ubwabwa maharage tayari ushaiva. Ehe. Kwa hiyo jamani, tumpongeze sana dada yetu Zamaradi Mketema. Hii kitu sio ya kitoto, ni kitu kikubwa sana kinachotukutanisha sisi wote wajasiriamali ambao tunafanya biashara zetu kujikwamua. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu nzuri, tuseme platform, wazungu wanasema platform yetu nzuri kutangaza biashara. Kwa kuna mtu ametoka na njirinji, akija atampata shishi wapi? Atampata. Nataka nguo anazovaa Jacqueline Wolper, atazipata. Nataka sijui kupata juisi ya Karen, atapata. Nataka kuona, yani kila mmoja yuko hapa ana lengo lake. Kwa hiyo tufanye kazi kwa mapenzi, tukimuungisha mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu kwamba kazi iendelee. Au unasemaje Jokate? Kwa sababu wewe pia ni DC wa kike, tumuungishe mkono mama. Ndio maana mimi niko hapa na Shishi Food, nimeacha Dodoma, nimekuja Dar es Salaam Sabasaba ili kuendelea na kasi ya mama anavyosema. Sina mengi ya kusema.
Barikiwe.
Shukrani sana. Lakini kumbuka nisikuingilie kwenye kazi yako.
Tatizo ukiwa MC ni MC tu, yaani ukiwa msema chochote lazima.
Yeah. Mwaka jana naomba nikiri kwamba nilipata tabu sana kwenye kufanya hili tamasha.
Hebu naomba angalau zungumzia hiyo mheshimiwa. Sije labda kupunguza.
Yeah, mwaka jana nilipata tabu sana sana na changamoto ilikuwa kubwa mno kwenye tamasha la Meet Your Star. Niliamini kwenye wazo na nikasema litafanikiwa tu, kwamba tutapata tabu mwanzo, lakini mbele tutafanikiwa, kwa sababu lengo letu ni moja. Lengo ni kujenga, lengo ni kukua, lengo ni kila mtu aweze kufanikiwa kupitia Meet Your Star. Kiukweli kabisa, kwa mwaka jana napenda nitoe shukrani zangu kwa mtu anayeitwa Sabra Machano ambaye aliweza kutushika mkono. Sio kila mtu ana macho ya kuona wazo. Wazo linaweza likawa kubwa, lakini sio kila mtu ana hiyo sharpness ya kuona. Lakini Sabra nilimpata last minute, akasema yes, nitawasupport. Akanisupport kwa alichojaliwa, nikajikunguta nilivyoweza na tukaweza kufanikiwa. Lakini mwaka huu napenda niwashukuru sana TanTrade ambao hili eneo lote wametupatia bure kabisa. Kazi iliyokuwepo ni kuweka hivi ambavyo mnaviona, ambavyo nao wameweza kunisupport kwa namna moja ama nyingine kuweza kukamilisha kwa namna kubwa. Hivyo shukrani zangu sana kwa TanTrade. Lakini niweze kuwashukuru wasanii wote ambao wameweza kuiona hii kama fursa na tumeweza kushirikiana kuanzia mwanzo mpaka sasa, bila kusahau media, vyombo vyote vya habari ambao mko hapa. Kiukweli kabisa mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Lakini kwa pekee ningependa kumkaribisha Sabra atoe neno, kisha baada ya hapa wasanii wote tutamwomba Mheshimiwa DC kama protocol inakubali tuweze kupiga picha pamoja. Sabra, karibu sana.
Sabra, karibu sana kutoka kule visiwa vya Zanzibar. Sabra bin Machano, karibu sana binti Machano, karibu sana, karibu sana.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Umesikia? Lakini naomba tusalimiane kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naamini Zamaradi na timu yake wanaendeleza kazi. Huu ni mwaka wa pili. TanTrade wanaendeleza kazi. Haya ni maonesho ya mwaka 45. Mheshimiwa DC anaendeleza kazi, katoka Kisarawe amerudi mjini. Wasanii mwaka huu wamezidi kuliko mwaka jana.
Kwa hiyo kazi imezidi kuendelea. Mimi kwa kweli naomba sio tu nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Zamaradi mwenyewe, kwa sababu kuwa na maono ya kuwasimamia wengine, kuwahakikishia kwamba wanafika sehemu ambayo hata wao wenyewe hawajaitarajia ni wazo kubwa sana, na akapambana kwa dakika zote mpaka ikafika. Haiko rahisi. Msimuone leo hapa anasimama, wala hajaanza jana juzi. Haya ni maandalizi, akimaliza tu la mwaka huu anaanza kujiandaa na la mwakani. Kwa hiyo Zamaradi TV, Zamaradi mwenyewe na timu nzima pamoja na wasanii wote wanaofanya hili na wananchi wote wanashiriki hili. Kwa kweli vijana tumeirudisha tena, tumeiendeleza kazi ya Sabasaba na kuilipa hadhi hili tamasha. Watu wanakuja wengi, tunaamini hata kama lengo litakuwa kuja humu, lakini watapita na kwengine. Kwa hiyo wazo hili linawanufaisha watu wengi mno. Kwa hiyo Zamaradi, ubarikiwe mama. Najua ni mazito unapitia mpaka linafika, lakini naamini kwa vile hapa leo mheshimiwa ushatuzindulia, tulokuweko wa kulisukuma jahazi ni wengi. Unaanza peke yako, tutakumalizia hii kazi. Kwa hiyo jamani, naomba nimalizie hapo, niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Acha tuendeleze kazi.
Kazi iendelee.
Makofi mengi sana kwa Sabra binti Machano kutoka kule visiwani Zanzibar. Tafadhali, baada ya kusema hayo, dadangu Zamaradi, mheshimiwa DC kipenzi chetu, mimi naweza kusema kioo chetu sisi watu wa sanaa, watu tofauti tofauti, tukikuangalia Jokate tunakuombea maisha marefu sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hakika mimi napataga nafasi ya kuzungumzaga naye mara nyingi, namshukuru Mungu hilo. Na mheshimiwa uvimbagi kwenye hilo, huwa nikikwambia hata saa 4 usiku unajibu. Kwa hiyo mimi nikuombee sana baraka nyingi sana, na natumaini katika watu ambao pia wamekukaribisha mara kwanza Kisarawe hapa Temeke ni mimi mmoja wapo. Tulia Baba Levo. Hivyo basi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sasa wasanii wote tusogee huko juu.
Wasanii wote tuje hapa juu kwa ajili ya kuweza kupiga picha pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya mgeni wetu rasmi. And then baada ya hapo tutatembea kwenye chumba kwa chumba kwa ajili ya kukagua. Tunaomba wasanii mpande hapa juu. Tunaomba wasanii mpande hapa.
Nina au sio bwana? Labda kumbuka wewe utanitajia vizuri wa timu iliyomo humo ndani.
Hii ni timu nzima ya Jua Kali, yuko Tumaini ama Dora Jua Kali, lakini pia wasanii wote ambao wa tamthilia nzuri ya Jua Kali na miongoni mwa tamthilia ambazo zinapendwa sana kupitia Maisha Magic Bongo.
Ile wimbo mlicheza, kuna wimbo mlicheza?
Ama piano. Na ni mheshimiwa
Jua Kali, mnajibrand vizuri, mnafanya kazi nzuri. Big up kwa director wenu.
anaitwa Lamata.
Lamata kwa kweli ameweka trend mpya kabisa kwenye tasnia yetu na ni faraja kwamba ni mwanamke. Kwa maana yake tunaweza. Na tunasubiri Kajala Twins na Paula. Yes. Kwa hiyo jamani, salamu zangu kwa Lamata. Sisi ni mashabiki wa Jua Kali, mashabiki wa mbalimbali.
Sio karibu karibu.
Sasa tunajua tunakaa hivi.
Sasa usiogope. Kinachofuata ni Bi Mwenda, msanii mkongwe wa Bongo Movie. Mtu pekee aliyetuaminisha mchawi lazima avae nguo nyekundu. Bi Mwenda. Bi Mwenda anampatia zawadi ya ubuyu Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Safi sana, ubuyu wa Zanzibar huo. Mambo ni mazuri. Kumbuka, acha kupiga miguu miwili miwili. Unaita uchawa kwa Kajala, njoo. Hawajafungua na makochi mazuri. Tunaona mama amempatia zawadi mkuu wa wilaya pochi fulani.
Huyu anaitwa Tifa Store, mke halali wa Gabo Zigamba.
Najua.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukimwona Gabo basi huyo ndo mkewe Gabo.
Yes. Chuma inang'aa, chuma inawaka.
Mtaalamu wa sura ukija hapo shemeji.
Sasa tunaingia kwa Gabo mwenyewe ambaye ndio mshindi wetu wa sinema zetu.
Fanya mpango wako kwa heshima.
Hongera kwa ndoa na kwa mtoto.
Hapa ndio kwa Gabo. AB's Media Production.
Kama unavyoona hizi ni baadhi ya vitu ambavyo amepata, lakini ana product yake naona amefanya
Kumbuka,
Baba stars zetu sisi, wewe baki kuwa chawa Pro Max tu. Stars zetu sisi Baba Levo. Okay, mheshimiwa anatakuwa baada ya Gabo kwa brand yake ya ABZ, tafadhali wanasema Media Production, wako hapo. Gabo Zigamba.
na ndio litakuwa banda letu la mwisho kwa leo
Ili tuweze kupisha mheshimiwa aende pale kwa Shilole
ya kukula.
akapate kula wali maharagwe kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya leo akajumuika kwenye kibanda cha Shishi Food. Mheshimiwa, sio vibaya ukachukua hata CD hapo kwenda kuangalia nyumbani.
Karibu Shishi Food. Mama Mariam, tunakuomba mara moja hapa. Karibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukae hapa, ndio mastaa wote wanapopata chakula. Shishi Food.
Waje timu yako watakaa watakula. Timu ya madam tafadhali ya mheshimiwa
Tunataka timu nzima iliyoongozana na mkuu wa wilaya ije hapa kwa ajili ya kupata chakula. Kama mnaweza kusogea hapa mkajapo kuonja muonjo.
Shemeji mzima. Shemeji shemeji unang'aa.
Yes.
Ndio.
Sasa nakuja hapa naandaa vitu. Sogea kidogo mwanangu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa Shishi Full. Pierre.